Na kwa sababu hiyo basi tuna sababu za kutosha za kuambia ulimwengu kwamba hili ni kanisa la Mungu la kweli. Bwana asifiwe. Kitabu chetu tutasoma leo. Nashukuru kwa vile vitabu ambavyo vishasomwa, na nataka turudie kitabu kile cha Danieli, kitabu cha Danieli, lakini nataka tutangulize fungu lingine, sio lile ambalo tumesoma hapo mwanzo. Kitabu cha Danieli tunataka tusome mlango ule wa pili, mlango ule wa pili, tuanze kusoma fungu la 44. Daniel chapter 2 verse 44. Daniel chapter 2 verse 44.
Nasema
Tumaini hakika katika unabii. Hilo ndilo somo letu kuu. Tumaini hakika katika unabii. Uko pale msomaji?
ndio. Na katika siku za wafalme hao
Na katika siku za wafalme hao
Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao
Mungu wa mbinguni atasimamisha ufalme ambao
hautaangamizwa milele
hautaangamizwa, hautaangamizwa, hautaangamizwa.
milele milele milele
Wakati wa wafalme gani?
wa mbinguni.
Si wafalme wa mbinguni. Wakati wa wafalme hao. Bwana asifiwe. Hebu soma vizuri msomaji.
Na katika siku za wafalme hao
Katika siku za wafalme hao.
Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele,
Bwana asifiwe. Hao wafalme hao, katika siku za wafalme hao wakiendelea kutawala, hao wafalme hao, Mungu wa mbinguni anaenda kusimamisha ufalme wake ambao hautafanya nini?
hautaangamizwa.
The first coming and the second coming should happen. Kuja kwa kwanza na kuja kwa pili kwa Kristo ni lazima kutukie katika ufalme wa nne. Bwana asifiwe.
Amina.
Hiyo hakuna kubashiri. Ufalme wa Mungu unakuja tukiwa katika ufalme wa ngapi? Wa nne. Ni ufalme gani? Ni ufalme gani? Chuma kimechanganyika na nini?
Na udongo
Na udongo. Hakutapewa nafasi mfalme mwingine. Maneno haya yaliongewa na Danieli akimwambia mfalme Nebukadneza, akiwa ni mfalme wa kwanza kutawala dunia nzima. And God gave a warning to Nebuchadnezzar kwamba hii dunia unaichezea, hawa watu unawaona unachezea, unapowaangalia hawana mbele, wengine wamefanikiwa, wengine hawajafanikiwa, na kuchezea kwa sababu ya ufalme ambao umeweka, ndio. Lakini nakwambia siku inakuja, Mungu wa mbinguni aliyeumba hawa anaenda kusimamisha ufalme wake, nao ufalme huo hautafanya nini?
hautaangamizwa milele.
Bwana asifiwe. Najua wapendwa, tuna sisi machungu na maumivu ya tawala ambazo ziko katika dunia hii. Hata leo tumetunga nyimbo za viongozi kama hawa, maana tuna machungu mengi. Uchumi umetukalia vibaya, mapungufu yamekuwa mengi. Wanasiasa wanakuja kila baada ya siku na kuleta habari za kwamba kunakuwa na matumaini, lakini ni uongo tu. Juzi tuliimba wimbo wa Mama Mboga atakavyoinuliwa. Miaka mbili haijaisha, sote tunalia. Jana wameinuka wengine wanasema achana na hawa, sisi tuko na mazuri tunakuja naye. Hizo ndizo nyimbo zinaimbwa kwa watu wa dunia hii.
Lakini wimbo ambao nataka kusikia wapendwa ni wimbo huu. Katika siku za wafalme hao, katika siku za wafalme hao, Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni anaenda kusimamisha ufalme wake, nao hautoondolewa lini? Milele. Unasimamia ufalme gani? Ni ufalme gani unangojea? Ni ufalme aina gani ambao uko ndani ya matumaini yetu siku ya leo? Danieli alipoyazungumza maneno haya, aliyazungumza mbele ya mfalme aliyeishi, ambaye historia yake imeandikwa ndani ya vitabu, ufalme wa Babeli, mfalme Nebukadneza. Hii si hadithi tu, ni jambo dhahiri lililotukia. Mfalme huyo na desturi ya wafalme wote wa dunia na wote ambao watakaokuja, hakubaliani kwamba ufalme wake ufike mwisho. Hakubaliani kwamba ufalme wake ufike mwisho. Ndipo mfalme Nebukadneza alipopata habari hii akasema, ingawaje Danieli umesema kwamba ufalme wangu ni kichwa peke yake, ingawaje Mungu amekwambia kwamba ufalme wangu mimi Nebukadneza ni kichwa peke yake, nataka nikuonyeshe kwamba ufalme wangu utadumu milele na milele. Ile sanamu ilikuwa imegawanywa mara nne. Ilikuwa dhahabu na nini? Dhahabu na nini? Na fedha na nini? Na nini? Halafu
Chuma na udongo.
Nebukadneza akamwambia, mimi nitakuwa mfalme wa kwanza na mfalme wa mwisho. Biblia inasema Alfa na Omega ni nani? Nebukadneza anasema mimi nitakuwa mfalme wa kwanza na wa mwisho. Hii sanamu nitaibadilisha kuanzia kichwa mpaka vidole, itakuwa nini? Dhahabu. Unajua, wakati mwingine tunapopoteza focus, tunaweza kuanza kuleta mambo mengi hapa na kujibizana na mifumo ya serikali za dunia hii. Huko ni kupoteza wakati, kwa sababu mifumo na miongozo ya ulimwengu huu haitaweza kuambatana na mfumo na uongozi wa mbingu. Ndio maana katiba zote za nchi wanasema ni secular, ni katiba ambazo hazimjui Mungu. So mtu wa Mungu, tusijipatie time sana na kupoteza energy kuongea sana na mambo ya serikali za ulimwengu huu. Ingawaje inatuathiri, ingawaje inatusukuma sana, but usipoteze focus, usipoteze mwelekeo ukaweka matumaini yao kwa vitu kama hivyo, maana hivyo havina nafasi katika ufalme wa Mungu, havina. Sasa Danieli baada ya kufanya kazi nzuri kama hiyo ya kumwambia mfalme yale ambayo atakuja, mfalme anaenda kutengeneza sanamu ya dhahabu tupu. Na huyo huyo Danieli aliyemsaidia kuelewa, huyo huyo Danieli aliyemsaidia kuelewa anakuja kuwa victim katika ufalme huu. Kuna watu hapa, when you are in good books with political leaders, unapokuwa katika vitabu vizuri na wanasiasa, kuna wengine hapa tunaona kwamba hilo ni jambo la kujivunia sana, kwamba tukimtaka president hapa aje, wewe ndiye tunakufuata, mwambie kwamba sasa najua namtaka president hapa, na baada ya siku mbili tatu wanafanya nini? When we have those influences, tukiwa na Mivuto kama hiyo sometimes tunaona kwamba ni mambo ya kupendeza na kujivunia, lakini nataka umuulize Danieli, hiki tumekataa kufanya na kuto umeme. Haya, wakati ambapo tuko na influence kama hizo, ukimtaka president, wewe ndiye tunayekufuata ili utuletee. Tukitaka jambo fulani kwa serikali, wewe ni tuje kwako utuletee. Tujifunze kutoka kwa Danieli. Danieli alikuwa mtu wangapi katika ufalme wa Nebukadneza? Alikuwa mtu wangapi? But kile nataka kusema ni kwamba ingawaje alikuwa karibu sana na mfalme, ingawaje alitumika sana kumsaidia mtawala yule ili kwamba aweze kumsaidia na aweze kuona uso wa Mungu. Unaona kwamba wakati ulipofika wa yule Mungu wa Danieli aweze kutukuzwa, lakini ilipopishana na malengo yake, Danieli alikuwa wa kwanza kuwa sacrificed, na wale wote waliofanana na Danieli waka toe the line, wakawa ni watu wa kwanza kuweza kuwa sacrificed. Ndiposa baadaye tunakuja kuwapata wakina Shadrach, Meshach and Abednego. Sanamu ile ambayo aliambiwa kwamba hii sanamu ni mfano wa tawala za dunia zitakapokuwa, na wewe ni mfalme wa kwanza, ni kichwa cha dhahabu. Alipounda ile dhahabu safi, wale victim, wale waliopatikana katika upande mbaya, si wengine, ni wale wale marafiki wa Danieli. Danieli kilichomsaidia ni kwa sababu alikuwa anakaa katika mlango ya mfalme, lakini pia Danieli angetupwa katika nini? Tanuru la moto siku. Nasema nini? Ni kitu gani kikubwa wapendwa cha kutupendeza kwamba tushikamane nacho ili kwamba upate security? It's not from a political power. Bwana asifiwe. Ili upate ulinzi kamili ambao ndani yake una tumaini la uzima wa milele, can never come from a political power. Bwana asifiwe. Haiwezi kutokana na nguvu na mfumo wowote wa kisiasa, haiwezi. Ndiposa Danieli alipofunua maneno haya mbele ya mfalme ambaye hamjui Mungu, Nebukadneza, Nebukadneza alitamka kwamba ahimidiwe Mungu wa nani? Mungu wa Danieli. Lakini je, alimhimidi? Alihimidi kwa mdomo. Na tabia zao ni moja mpaka leo. Tabia zao ni moja mpaka sasa. Danieli alipoonyeshwa hayo akayafahamu mapenzi ya Mungu. Ndiposa anapofunga kitabu chake cha Danieli mlango wa 12, Mungu anamzungumzia kuhusu mambo atakapokuwa siku za mwisho. Anamzungumzia na kumuonyesha mambo atakapokuwa siku za mwisho na ni nini ambacho kinaenda kufanyika. Baada ya kujua kwamba Danieli amefunuliwa kwamba hakuna ufalme mwingine utakaosimama baada ya ufalme wa nne, Danieli aliishi katika tumaini hilo. Lakini baadaye kitabu cha Danieli mlango wa 7, Danieli analetewa nuru nyingine, ingawaje ni ufalme wa nne utakaofunga historia ya ulimwengu, lakini kuna matukio ambayo yataendelea hapo ndani, ndipo ufalme wa Mungu uweze kuonekana katika utimilifu wake. Ndiposa unajua lazima uongo utenganishwe na ukweli. Mambo ya purpose yanapoingia katika Danieli mlango wa 7, si kwa ajili ya Nebukadneza, lakini kwa ajili ya kanisa la nani? Kanisa la Mungu. Purpose ilipoingia, hii ni dimension ambayo mfalme Nebukadneza hakuweza kuonyeshwa. Danieli peke yake alionyeshwa hii katika Danieli 7, akaonyeshwa purpose. Na kusudi la purpose si kwa ajili ya wafalme wa dunia. Usipoteze muda mwingi Kuhubiri injili ya mambo ya papasi kwa watu wa ulimwengu huu na viongozi wa nchi hii, kwa sababu hiyo nuru hiyo haikuwa ni yao waonyeshwe, ilikuwa ni nuru ya kanisa la Mungu lijiandae na kuelewa matukio ya ulimwengu huu wakati historia inaenda kufungwa. Bwana asifiwe. Kale ka jamaa si mnakaona hakana nini? Sasa wewe unakaa ukisema kwamba yaani tumehubiri lakini hawa hawajajua kwamba huu si kweli. Atajuaje? Atasikia kuanzia wapi? Na masikio hakuna. Huo ujumbe ni kwa ajili ya kanisa la Mungu lijiandae na kuwa na ramani kamili juu ya matukio ya ulimwengu atakapokuwa siku za nini? Siku za mwisho. Lakini sasa wakati ule Danieli akiongea na mfalme Nebukadneza, mfalme alitulia akaelezewa hadithi za falme zitakavyokuwa katika ulimwengu huu, akatulia. Lakini sanamu ilipotengenezwa, watu wakaambiwa waiabudu ile sanamu. Ilikuwa lazima ama waliambiwa ni kwa hiari? Lazima. Kwa nini lazima sasa? Kwamba system hizi, oh, asante. Kwa nini ametengeneza sanamu sasa anataka kulazimisha? Si hiari tena. Na lazima ilipofika, waliopatikana ni watu wa nani? Watu wa Mungu. Hivi navyo kupitia kwa mfumo wa kidini ambao umetengenezwa, dunia nzima inaenda kuingizwa katika kikapu kimoja ambacho wale ambao watakuwa wako tayari kwa ajili ya ukweli halisi wa Mungu watakuwa upande mmoja, na wale wengine nao watakuwa upande gani? Upande wao. Sasa pale uwanja wa Dura, Shadrach, Meshach na Abednego wakalazimishwa. Saa hii ulimwengu ambao tunaishi unaandaliwa kwamba ni lazima uchukue mfumo fulani, na dunia nzima ni lazima iteki hiyo shape. Ndiposa Danieli akaandika maneno haya, Danieli 12 anza lile fungu la kwanza. Je, wakati mifumo hiyo inapoanza kuoanishwa na vitu viingie katika laini, ni nini kinafanyika?
Wakati huo Mikaeli atasimama,
Wakati huo Mikaeli atasimama,
jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu
jemedari mkuu asimamaye upande wa watu wa wana wako.
wako.
Endelea.
Na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake hautakuwapo tangu
Na kutakuwa na wakati wa nini?
taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo.
Wa taabu. Mfano wake haujakuwepo. Bwana asifiwe.
Amina.
Why taabu? Hebu jiulize, kwa nini taabu? Kwa nini taabu? Halafu anasema mfano wake haujafanya nini? Haujakuweko, haukuweko
Haukuwapo tangu lilipoanza kuwa taifa.
tangu lilipoanza kuwa nini? Kuwa taifa.
Taifa
Wakati unataka kulazimishwa kitu ambacho hutaki ili ukubali, huwa unafanywa nini? Kitu hukitaki lakini wanataka ukubali.
lazimishwa,
Eh?
teswa,
Unafinywa kidogo. Anafinya kwanza, aangalie response. Akiona bado anafinya tena. Anakaza kidogo. Akiangalia, akiangalia, anakaza tena.
Mpaka mwisho akasema, sasa ni basi, niachie, nimekubali, niachie. Hiyo ndiyo mbinu ambayo shetani anaenda kuifanya, na kile chombo anaenda kutumia ni mambo ya uchumi. Bwana asifiwe. Ni mambo ya nini? Ya uchumi. Ndiyo Biblia inasema ataweka nini? Watu hawataweza kununua isipokuwa wana nini? Pale kunanunua, panapouzwa, panaponunua, si ndio? Na ili ununue kuna nini? Kuna kuuza. Kuna kuuza, kuna kununua. Kwa hivyo mfumo wa uchumi unatengenezwa kiasi kwamba ualign kwa mipango hii ambayo ilianzishwa na Nebukadneza, kwamba ni lazima falme za dunia ziweze kutawala dunia hii, aidha mnapenda ama hampendi, ni lazima wafanye nini? Watawale. Na katika kiburi hicho tunamwona yule kahaba, yule mnyama na yule kahaba aliyekalia katika Ufunuo ngapi? Ufunuo 12. Nia na lengo ni kwamba kwa uwezo wao wa kifedha na mamlaka walionayo, pia wana uwezo wa kusimamisha mfumo wa kidini ambao ni mkubwa na mzito, wenye mali na mamlaka na uwezo, kiasi kwamba Mungu wa mbinguni atashindwa. Yule mwanamke amekaa juu ya mnyama mwekundu, ameshikilia kikombe cha dhahabu, ndani yake kumejaa damu ya nini? Ya watakatifu. Those are the powers of this world. They want to portray ya kwamba hata kama Mungu ana kanisa, sisi we have the most powerful church. If it's money, we have all the money. Zile milioni 20 zilizokimbiliwa kule Nairobi, nilikuwa najiuliza mbona hazikuletwa tunaposoma kanisa SDA hapo karibu, mbona hawajapelekewa kama milioni kamoja angalau na wao? That woman, yule mwanamke aliyevaa na amelewa kwa damu ya watakatifu, ni kanisa la dunia hili ambalo linaenda kuparade powers na uwezo na mamlaka kwamba Mungu wa mbinguni wanaweza kumshinda kwa mamlaka na nguvu, na hata kama ni miujiza wao hata ya kununua wako nayo, ili wamshinde nani? Mungu wa mbinguni. Nataka nikuulize hivi, Mungu aliye powerful kama hivi ambavyo Danieli ameeleza, such a powerful God anasimamisha falme na kuziangusha. Such a powerful God, anawezaje Mungu huyo, anawezaje mpendwa Mungu huyo akatengeneze programu zake za maana na mipangilio mikubwa mikubwa, ati akingojea afanye mipango yake kwa sadaka na zaka inayotolewa na mwenye dhambi ambaye hana uwezo wowote? Why such a God make such plans? Mungu wa maskini, Mungu ambaye bajeti yake haijulikani, inangojea sadaka ya Kahindi, inangojea zaka ya Esther ambaye hana kitu, ili asimamishe ufalme wake. What a shameful God is this one? What a shameful God is that? When people have money, when people have property, when people have everything, but he doesn't care. He cares for the small offering. That penny, that 2 shillings, that 10 shillings. He's relying on that.
To establish his kingdom. What a God is this one? Wapendwa, wapendwa, nataka kusema hivi, Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu ametuita kwa kusudi kubwa, ametuita kwa kusudi kubwa. Waefeso wanasema kuweni na nia hiyo hiyo iliyokuwa ndani ya Kristo, ni Wafilipi, ambapo alikuwa anaonekana anafanana na Mungu, lakini hakuona kitu cha maana cha kutegemea kwamba, lakini akanyenyekea mpaka mauti ya nini? Ya msalaba. Mungu wapendwa, Mungu wapendwa, anayeruhusu falme kusimama na kuanguka, ana uwezo wa kumaliza kazi ya injili mpaka sasa hivi, lakini anakutaka wewe, anakutaka wewe. Kitabu cha Danieli lile fungu la 3, 12, 13,
12 nasema 12:3 nasema, na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga,
13 ni 12:3, yes. Walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa mwanga,
na hao waongozao wengi kutenda haki
na hao waongozao wengi kutenda nini? Kutenda haki.
watang'aa kama nyota milele na milele.
Watang'aa kama nyota milele. Na God is after those people. Bwana asifiwe.
Amen.
Ametuweka hapa, ametuweka na kutuandaa. God is after those people, wale ambao wataongoza wengi kutenda nini? Haki. Bwana asifiwe.
Amina.
Mungu ako tayari kwa ajili ya kanisa lake. Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa la Mungu, bibi harusi wa Mungu ameandaliwa kwa ajili ya ushindi, si kwa ajili ya kuanguka. Kwa hivyo taabu na shida ambazo tutapitia, wapendwa, tutapungukiwa kazi, tutakosa mahitaji, tutakosa, lakini kwa ajili ya Mungu aliyetuchagua tutasimama daima. Bwana asifiwe.
Amina.
Tusimame tuombe. Tusimame tuombe. Bwana, tunakushukuru kwa sababu upo. Tunalitukuza jina lako kwa sababu wewe unastahili. Tunakushukuru kwa nuru ya pekee ambayo umepeana kanisa lako takatifu. Mungu wetu unatosha, ulitosha na bado unatosha na utatosha mpaka dakika ya mwisho. Tunashukuru kwamba umekubali sisi wanyonge, kanisa lako ambalo linaonekana dhaifu na nyonge, umependezwa kujitukuza katika hilo. Hebu shikilia kanisa lako. Hebu kila mmoja wetu ambaye ameitwa katika wito huu mtakatifu kujiunga na kanisa lako, Bwana mshikilie mwenyewe, maana ushindi na nguvu vyatoka kwako. Jitukuze Mungu, maana hakuna mwingine kama wewe. Baba, tupe kuishi katika tumaini hilo, ili Yesu Kristo aliyejitoa kwa ajili ya kulikomboa kanisa lako kweli ajipatie bibi harusi ambaye kwake yeye mwenyewe itakuwa ni utimilifu wa safari ya ukombozi katika ulimwengu huu. Tumeomba katika Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen.